Hello, karibuni tena ndugu wapendwa kwenye channel yangu ya Director Designs ambayo inatoa mafunzo tofauti tofauti, hasa mafunzo ya Photoshop, After Effects, Illustrator and InDesign. Yani ina deal na mambo ya designing, na mwingine tunatoa ushauri, gaming na vitu kama hivyo. So kwa tutorial leo nitatoa mafunzo ya jinsi gani unaweza kukata au kuondoa background kwenye picha yoyote ile kwa kutumia Adobe Photoshop. So bila kupoteza wakati turuke kwenye tutorial yetu. So nitafungua Photoshop, then nitakuja open, nitafungua picha ninayohitaji kuitumia au kuikata. So mimi nitaselect hii picha, then nitai open kama hivyo. So baada ya kuiopen, labda tu nikwambie kwa mtu ambaye labda ni mara yako ya kwanza kufungua Photoshop au ndo kwamba bado ni beginner kwenye Photoshop. So waga kuna tools nyingi sana kwenye Photoshop hii za kufanya au kukatia picha yako kuondoa background. Mfano waga kuna hii hapa ambayo tunaisema yenyewe ni tool ambayo hii ina contain ma shape tofauti tofauti. Mfano utaona kuna rectangle, kuna hii round, kuna hichi kama kimstari, kuna kimstari tena. So hizo nazo ni tools ambazo zinatumika kukata picha kwa kutumia Photoshop. So na hapo tena kuna hii quick selection tool na yenyewe tutaiangalia baadaye, lakini kwenye tutorial inayofuata. So kuna hiyo, kuna hii hapa ambayo na yenyewe ni lasso tool wanaiita. So yenyewe na yenyewe inatumika kufanya hiyo kazi kwamba una select tu sehemu unayotaka, then ukibonyeza control J kitu kinajipa kama hivyo. Nadhani unaona. So kwa leo sitotumia hizo tools zote, lakini kwa tunataka kukuonyesha kwamba zipo aina nyingi sana za kukata picha kwa kutumia Photoshop. So kwa leo tutaenda kuangalia hii tool ambayo inaitwa pen tool. So bila kupoteza wakati tuanze kuielezea ni jinsi gani au ni aje unaweza ukafanya kukata hiyo picha. So kwa mimi nataka ni remove hii background nyeupe ndio nitoe, then huyu abaki kama alivyo na nywele zake hivyo hivyo. So kitu cha kufanya nita zoom in, nitashika control. Kama una keyboard ambayo inamaanisha kama unatumia desktop utabonyeza alama yako ya kujumlisha huko mkono wa kulia mwisho kabisa ambapo kuna kuwaga na namba, au kama unatumia PC utaangalia juu ya keyboard ambayo ni keyboard pale ambapo juu waga unakuta kuna escape, kuna F1, F2. Kwa chini yake waga kwenye zile namba mwisho waga kuna kuwaga na alama ya kutoa na kujumlisha. So ukishika control ukabonyeza kutoa inakuwa ina zoom out. Ukishika control ukawa unabonyeza plus itakuwa ina zoom in. Pia ngoja nikuoneshe ni hii pen tool inatumikaje. So nitaanza kukata picha yangu, nitaselect, nitazoom vizuri kabisa, then nitaselect point ya kwanza. Baada ya kuselect hii hapa, then nitakuja nitaselect labda hapa, then nikisha select sasa iko hivi. Pen tool ina njia zake za kukata picha. Mfano naweza nikaselect hapa, sijui unaona. Okay, naweza nikaselect labda hapa, umeona. Lakini sasa mimi nataka labda ni select tena, yani nifanye kitu kama hiki. Mfano selection yangu ya kwanza hii hapa. So hapa tunaona kama kuna kona hapa. So kuikata hiyo kona vizuri, utakuja uta click mbele ya kwamba hiyo kona, then ukisha click usiachie left click yako, then vuta pembeni, vuta huku au unavyotaka wewe, lakini ufuate hiyo kona. So ukivuta itabaki huu mkia huu hapa, huu mkia huu ni mkia. Kwa mfano nisipokata huu mkia nikasema labda nije hapa, nadhani unaona kuna kuwa na kama kona ya duara na kitu hicho ambacho hatukitaki. So baada ya kuwa umevuta hivyo, Unatakiwa uhold alt kwenye keyboard yako then ukliki hapo katikati, yani inamaanisha ubonyeze left click pap, utakuwa umekata mkia. So ukija hapa haitaleta tena ile kona ya dua kama kona kaduara. So ni kitu kama hicho. So tutaendelea tena kukata. So nitavuta tena pap, nitakata mkia wangu, then nitavuta tena mbele kidogo kap, nitakata tena mkia. So ni kwenda tu unafuatisha hivyo, utaklik hapa, utavuta chini ili ifuate hilo duara, then utakata mkia, then hapo hivyo. So naomba niendelee haraka haraka kidogo, kwa sababu nimeshatoa maelekezo hapo ni jinsi gani ya kukata mkia, kufuatisha maduara, unakata mkia hapo hivyo. So pap, tenda haraka haraka kidogo, kwa sababu tutorial yetu sitaki iwe na dakika nyingi, na sio lazima kwamba ukate size kabisa ile ile inayohitajika, hapana. Kwa mfano umekosea na unataka kuredo, utabonyeza Control Z. Baada ya kubonyeza Control Z, uta-click okay. So pap, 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 pap. Kuhamisha hii point, yani kuihamisha, kitu cha kufanya ni unabonyeza control then unakuja katikati unaihamisha kama hivyo. Nataka mkia pap, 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 pap. Then hapa ni kwenye nywele hapa, so tukiwa careful kidogo, then nita click hivyo pap, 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 pap. Nyingine hizi nywele zinakuwa zinasumbua sana, so inabidi tuifanye hivyo hivyo, vitu vingine utaenda kufix huko, sababu hii ni tu kwamba kukuonyesha jinsi gani unaweza kukata. So let me teach you, acha tu nikuonyeshe, then vingine nitakuwa na fix tu kwa kutumia brush au ufutio, ni wewe. So nitaleta mpaka hapa, acha tupande hapa hapa mpaka hapa. So tena nitavuta hapa, tunaona kuna round, yani kuna kona namaanisha. So nitakuja hapa then nitavuta kama hivyo. Baada ya hapo nitavuta kidogo kama hapo papa, then hivyo hivyo pap. Baada ya hapo nitakuja nitaunganisha huku chini, waga hamna shida, tukikata kawaida. So nitakuja nitavuta hapo hiyo, sijui ndo wanahitaji nyonyo sijui. So hivyo nitakuja tena nitavuta mpaka hapo pap, then hivyo, then hivyo hapo hapo hapo. Process ni zile zile kukata, ila kuvuta hivi, kwenye kuvuta hivi unatakiwa ubonyeze space kwenye keyboard yako, then ubonyeze left click afu move unavyotaka wewe. Sasa tuendelea.
So tukiangalia hapa ndo mwisho, ila hapa ndo mwanzo. Kama ukiangalia vizuri, usimind kuwa vibox hivyo tumekata, picha haina quality nzuri. Hapa ndo mwanzo na hapa ndo mwisho. So kuunganisha, nita click hapa, nitakuwa nimeunganisha. Baada ya hapo sasa inanibidi ni click hapa selection. Kisha bonyeza selection, hakikisha kwenye follow radius itakuwa 0, then hakikisha hichi kidude kimepigwa tiki. La sivyo utapata matokeo tofauti kidogo. So utapiga okay. Then sasa hii ndo tumeselect. So kukata sasa itakubidi ubonyeze control kwenye keyboard yako, then bila kuachia control bonyeza J. Bonyeza J, kizima hii ya chini ambayo ilikuwa ni before, utaona pembeni tumeshaondoa, bado humu humu na kwenye nywele nywele humu. So tutaendelea tena kwa kurudia process zile zile. Nitarudia haraka haraka bila kuongea sana. Okay, so tutaenda tena tutachora hapo, then tutachora hapo, okay, then tutakorudi hapo, tunaenda hivyo, then hapo tavuta, sikati perfect sana, lakini hii ndo njia rahisi ya kukata picha yako. So nakushauri sana mimi uitumie, kwa sababu hii njia mimi nimeshaifanyia kazi na naijua kwamba ni njia nzuri. So nita select tena kama kawaida 0, nitacheki hiyo, then okay, then nita sasa kuondoa hichi kidude, mwanzoni tulibonyeza control J, lakini kwa sasa hivi hatutabonyeza control J tena. Kisha upo kwenye layer ambayo umeshakata, achana na hii ambayo ni before. Hakikisha upo kwenye layer ya juu ambayo umeshaitolea background ya pembeni. So kutoa hichi cha katikati hatutobonyeza tena control J, kwa sababu tukibonyeza control J inamaanisha hichi cheupe ndio kitapanda juu, so hamna kitu kitachokuwa kimefanyika. So cha kufanya ili ukiondoe hichi, utabonyeza delete kwenye keyboard yako kama hivyo. Ukibonyeza inatoa kama hivyo. So baada ya hapo tutakuja tena humu, tutachora tu hapa pap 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 pap. Okay. Baada ya hapo then nitakuja hapo hapo nitaunga. Ukishaunganisha selection kama kawaida, hakikisha 0, umecheki, okay, then nabonyeza tena delete. Unaona kitu kinakuwa simple. So baada ya hapo utakuja kwenye nywele sasa. Huko mimi nitakatakata tu kwa sababu tayari umeshaelewa ni nini nataka ufanye. So sitokata perfect sana, lakini nitakatakata tu. Okay. Nitabonyeza delete, nita control D, yani kutoa hii alama inayokuwa inazunguka hivi, bonyeza control D, then inakuwa hapo umedeselect.
Au unaweza ukaya, ngoja nikuonyeshe, tap, tap, then umeselect hivyo, si ndio? Umeshabonyeza yako delete, then unaweza uka click hapa, ukaja hapa, then ukaja hivi ukasema deselect, sawa tu yale yale. So vitu vile vile, la shortcut ni kubonyeza control B, then hivyo pap, hivyo hivyo pap pap tap, then select pap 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 pap. Okay, now tunaenda kumalizia. Da, nimechukua chukua muda kidogo tutoe source. Sikupenda hiyo, kuhakikisha iwe zero. Okay, baada ya hapo, oh, sorry, kubonyeza control deselect. So baada ya hapo utakuwa umemaliza kukata picha yako, yaani una uwezo wa kukatoa kaka picha ukaenda kuka place popote pale unapojisikia wewe. Nadhani unaona kwamba before ilikuwa hiyo, lakini unaona sasa kuna utofauti mkubwa sana. So hii ndo ilikuwa before, hii ndo after. Okay, asante kwa kuangalia tutorial hii. Hakikisha sana unabonyeza hiyo button ya subscribe hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kupata tutorial zangu. Asante.